Haleluya. Watazamaji wangu, Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri, ni jioni nyingine njema. Nashukuru Bwana kwa kuwa pamoja, kwa maana Bwana amefanya tukapatane tena katika uwepo wa Bwana. Ningependa tukaombe ili tukaanze katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante jioni ya leo. Pokea utukufu, pokea sifa kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa kipekee na hakuna mwingine kama wewe. Mbingu na duniani hakuna kulinganishwa na wewe. Nasema ni asante Bwana. Tunapoenda kusikia kutoka kwako Mfalme wa rehema, ukatuhudumie katika jina la Yesu. Nainua mtazamaji wangu mbele zako ili ukamhudumie katika jina la Yesu. Nami ukanitumie upendavyo kwa kuwa wewe ni mwema. Nasema ni asante kwa sababu uko pamoja nasi. Ubarikiwe na uinuliwe Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Ningependa tukasome neno la siku ya leo katika jina la Yesu. Tutasoma katika Zaburi 40. Inasema hivi: nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Huyu ni mtumishi wa Bwana Daudi. Alisema nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Bwana pewe sifa. Jioni ya leo wewe umekuwa ukimgoja Bwana, umemgoja Bwana kwa siku nyingi, umemgoja Bwana kwa miezi nyingi, umemgoja Bwana kwa miaka na hauoni kama Bwana anakusikia. Lakini jioni ya leo nimekuletea neno ya kwamba ati Mungu aliweza kusikia Daudi na wewe anaweza akakusikia. Na Daudi akasema analimgoja Bwana kwa saburi na akaweza kuniinamia. Na wewe mgoja Bwana peke yake. Ukimgoja Bwana atakuinamia, ukimgoja Bwana atakuitika, ukimgoja Bwana atakuponya, ukingoja Bwana atakutendea, kwa maana Mungu ni mwema. Ni Mungu tu unaweza kumgoja na aweze kukutendea. Unaweza goja mwanadamu, unaweza goja mambo ya ulimwengu, lakini mambo yako haitakaa sawa. Daudi akasema ya kwamba nalimgoja Bwana kwa saburi. Wewe ni nini umemgoja Bwana na unateta? Siku ya leo neno la Bwana linakuambia ukamgoja Bwana. Kama ni neno linasema mgoje Bwana naye Bwana akuonekanie. Maana ukimgoja Bwana, dada yangu, hautahaibika. Ukimgoja Bwana, Bwana atakuonekania. Ukimgoja Bwana, Bwana atakujibu. Maana Bwana yuko mahali hapa ili aweze kujibu maombi yako, ili aweze kuonekaniwa na wewe katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni wewe ukamgoja Bwana. Ile miaka umesema umemgoja Bwana, mgoje Bwana na Bwana atakutendea. Bwana pewe sifa. Neno likasema ya kwamba akaniinamia, akakisikia kilio changu. Wewe ungemgoja Bwana, maana wewe anaweza akasikia kilio chako na ukajibiwa maombi yale umekuwa ukiomba, ama yale mambo umekuwa ukitamani. Bwana anaweza kukuonekania kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye haki, yeye ni wa ajabu, yeye ni wa kipekee. Daudi akamgoja Bwana, akamuona Bwana. Mungu mwenyewe akamuinamia, akasikia kilio chake. Na wewe jioni ya leo nimekuja kukwambia Mungu huyu ni mwaminifu, Mungu huyu ni mwenye haki, huyu Mungu ni wa kipekee, anaweza kukuonekania, anaweza kukutendea kwa sababu ni mwaminifu. Bwana pewe sifa. Verse 2 inasema ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udogo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Bwana pewe sifa. Jioni ya leo Bwana yuko mahali hapa ili akaweza kukusimamisha, ili akaweza kukutoa kwa ile shimo ulikuwa umetupwa, ulikuwa umeanguka kwa sababu ya shida mbalimbali, kwa sababu ya mambo nyingi imekuwa ikikusumbua. Bwana yuko mahali hapa ili akakutoe kwa hii shimo. Hii neno la Mungu linasema akanipandisha toka shimo la uharibifu. Ni shimo la aina gani umekuwa kwa siku nyingi, na siku ya leo Mungu yuko Akaweze kukutoa. Bwana pewe sifa. Daudi alikuwa mfalme, Daudi alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na familia, alikuwa na mali nyingi, lakini akawa na siri ya kwamba ni Mungu tu anaweza kumwonekania, ni Mungu tu anaweza kumjibu. Akachukua hatua, akamtafuta Mungu na akamuona Bwana, na ndio neno limesema ya kwamba alimgoja Bwana kwa saburi na Mungu akamuitika. Bwana pewe sifa. Na wewe jioni ya leo, hata wewe unaweza kumngojea Bwana peke yake. Sijui umegoja Bwana kwa miaka mingapi, lakini endelea kumgoja Bwana. Huu ni mwaka wa Bwana, huu ni mwaka wa kugojea Bwana, huu ni mwaka wa kutimiziwa yale yote umekuwa ukigoja. Ni kumgoja tu Bwana, naye atatimiza yale yote ulikuwa unamgojea. Neno la Bwana likasema ya kwamba verse 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watainama, nao watamtumainia Bwana. Bwana pewe sifa. Akatia wimbo mpya ndani ya kinywa cha Daudi. Jioni ya leo Bwana ataweka wimbo mpya katika kinywa chako. Bwana pewe sifa. Ninaona tu Bwana ukimtafuta, ukimgoja, ukimtumainia, ataweka wimbo mpya. Daudi ni yeye anasema ati aliweka wimbo mpya, alitia wimbo mpya kinywani mwangu. Hata wewe ukimgoja, hata wewe ukimuita, ataweka wimbo mpya ndani ya kinywa chako. Bwana pewe sifa. Sitaki kujua ni mambo mangapi umekuwa ukipitia, sijui ni mambo ya aina gani, sijui ni milima ya aina gani umepanda, lakini maandiko inasema ya kwamba atatia wimbo mpya ndani ya kinywa changu. Ni jioni ya leo Bwana anakuambia wewe umekuwa ukimgoja Bwana, na unapoendelea kumgoja Bwana, sababu kuna wakati wa Bwana. Unapomgoja Bwana, naye Bwana anakuja wakati wake, anakutimizia yale yote umekuwa ukimgoja. Wewe unamlilia Bwana, wewe unaomboleza, Bwana yuko mahali hapa ili akutimizie, ili akukutana na mahitaji yako, maana aliweka wimbo mpya ndani ya mtumishi wake Daudi. Na hata jioni ya leo ako tayari kuweka wimbo mpya ndani ya kinywa chako, ako tayari kuweka wimbo mpya ndani ya nyumba yako, ako tayari kuweka wimbo mpya kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa sababu ni Mungu. Bwana pewe sifa. Nashukuru Mungu kwa mtumishi wa Bwana, maana neno lake linasema ya kwamba ndio sifa zake Mungu wetu, wengi wataona na kuogopa. Baada ya kumgoja Bwana, wengi wataona na waogope. Umegoja Bwana miaka mingapi? Umegoja Bwana siku ngapi? Wengi wataona yale Bwana amekutendea na kuogopa. Bwana pewe sifa. Wengi wakiona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Zidi kumtumainia Bwana, watazamaji wangu, zidi kumtegemea Bwana, zidi kumtegemea huyu Bwana, kwa sababu yuko karibu na wewe sana, ili akaweke wimbo mpya katika jina la Yesu. Jioni ya leo maandiko imesema ya kwamba nilimgoja Bwana kwa saburi, akaweka wimbo mpya ndani ya kinywa changu. Jioni ya leo Bwana ako tayari kuweka wimbo mpya ndani ya kinywa chako, kwa yale mambo umekuwa unamgojea, kwa yale mambo ulikuwa unatarajia, kwa sababu huyu Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu ni yeye tu anaweza akakwambia, lakini kesho anageuka. Lakini huyu Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, aliyetembea na wana wa Israeli, ni yeye tu yuko pamoja nawe, ni yeye tu ako pamoja na nyumba yako, ni yeye tu ako pamoja na wokovu wako. Ni kumuita tu na kumgoja kwa saburi, na ataweka wimbo mpya. Na akiweka wimbo mpya, utasema nimemuona Bwana, utasema umemuona Bwana. Na wengi wale wamekuona ukimulilia Bwana, ukimgoja Bwana, watasema hakika huyu Mungu wake amemtendea, na wao wataona na wataogopa na wamtumainie huyu Mungu. Endelea kumtumainia Bwana, endelea kumpenda Bwana, endelea kumtafuta Bwana, maana ukimtafuta ataonekana. Bwana pewe sifa. Ni kumtafuta tu Bwana ili na wewe ukaweze kumuona. Bwana pewe sifa. Maandiko inasema verse 4, heri aliyemfanya Bwana Kuwa tumaini lake. Wewe umemfanya Bwana kuwa tumaini lako, maana neno lake linasema ya kwamba heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Wakati mwingine tunaona mambo imeenda mrama, tunaona mambo imeleta shida, na tunaangalia kwingine, tunaangalia njia zingine, tunaangalia usaidizi pande zingine, lakini maandiko imesema ya kwamba verse 4, heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Watazamaji wangu, ningewaomba kutoka siku ya leo tukaweke Bwana kuwa tumaini letu, ukaweke Bwana kuwa tumaini lako, na ukiweka Bwana kuwa tumaini lako, hakika utawekwa wimbo mpya kama Daudi. Bwana pewe sifa. Maandiko imetuambia Daudi alisema, nilimgoja Bwana, nalimgoja Bwana kwa saburi, na akaweka wimbo mpya ndani yangu. Akainama akasikia kilio changu. Hata wewe anaweza akakuinamia akasikia kilio chako. Hiyo kilio umelia kwa siku nyingi, hiyo machozi umelia kwa siku nyingi, Mungu yuko mahali hapa ili aweze kukupanguza, ili aweze kukuondolea hiyo shida, kwa maana Yesu yuko tayari ili ukimuita naye aweze kuitika na akaweke wimbo mpya kama vile aliwekea Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa mfalme, alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, na akaweza kutendewa na Bwana. Hata wewe Bwana anaweza akakutendea. Hiyo mlima unaopanda Bwana ameuona. Hiyo shida unaipitia Bwana ameiona na anaiona, na wakati huu anagoja tu uitane, anagoja tu ukamgoje, anagoja tu ukamulilie, naye akaweza kukuonekania. Bwana pewe sifa. Ni heri amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake, wala kuelekea wenye kiburi. Bwana pewe sifa. Haukuelekea wenye kiburi, bali unamtumainia Bwana peke yake. Ukimtumainia Bwana, mtazamaji wangu, hautahaibika milele, maana huyu Mungu ni mwaminifu. Mimi nimemuona akiwa Bwana, mimi nimemuona akiwa mwaminifu, nimemuona akiwa upande wangu, nimemuona akitembea pamoja nami, na wewe anaweza akatembea pamoja nawe. Daudi akamgoja Bwana kwa saburi na akamuona. Bwana pewe sifa. Ninapoendelea, kuna wakati nilimgoja Bwana, na wakati nilikuwa nikimgoja Bwana, niligoja Bwana na nikaona Bwana kama ako mbali sana. Wakati ule nilikuwa naenda safari ya mbali, na nilipokuwa nikienda marisiti yangu ilipotea. Kwa hivyo singeweza kupata passport yangu ili niweze kwenda wakati unaofaa. Na wakati nilimulilia Bwana na nikaweka imani ya Bwana na nikamgoja Bwana peke yake, mambo yote iliweza kuonekana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana pewe sifa. Niliinua tu mkono wangu nikanyua ile ndege na safiri nayo inaenda saa 4 ya mchana, na saa 4 ndio imebakia dakika 10. Niliinua mkono wangu mmoja nikamwambia Bwana, nasimamisha ndege mahali yuko ili ukaweze kunipa pasipoti yangu nikaweze kusafiri pamoja na wengine. Na nilipoomba ile ombi, ndege iliweza kusimama mahali ilikuwa. Simu zikapigwa Nairobi, ikasemekana ndege ile ilikuwa inaenda na wale watu walikuwa waende saa 4, haitaenda maana kuna jambo imetendeka. Kwa sababu maombi yangu ilimfikia Bwana, na nilipopewa passport ndio tuliweza kusafiri pamoja na wengine saa 6 ya usiku. Nataka kusema nini mtazamaji wangu? Mgoje Bwana peke yake. Wacha mambo ya shortcut, wacha kutafuta miungu ingine. Kuna Mungu aliye mbinguni, na ni Mungu mwaminifu, na ni Mungu mwenye haki, na ni Mungu wa kipekee, na atakuonekania na wewe utaona Bwana. Wakati ule nilikuwa naona niko peke yangu, nilikuwa naona hakuna mtu wa kunisaidia, na nilipo tu inua mkono wangu na nikaona kama ni mzaha nafanya, na nikainua tu nikasema naisimamisha mahali iko mpaka nipewe passport yangu nisafiri pamoja na wengine, na Mungu akaweza kutimiza yale. Na wewe Bwana anaweza akajibu maombi yako, kwa maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Na ndio neno la Bwana likasema ya kwamba heri amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake. Wewe umeweka tumaini lako kwa nani? Tumaini lako unamtegemea nani? Unaweka kwa huyu Mungu wa Israeli? Unaweka huyu Mungu aliye hai, ama unaweka kwa miungu ingine? Wachana na miungu ingine, tazama msalaba. Yesu yuko pamoja nawe ili akakutimizie yale yote unataka. Bwana pewe sifa. Maandiko inasema hapo verse 5 inasema ya kwamba Bwana Mungu wangu, Umefanya kuwa kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Bwana pewe sifa. Akatoa ushuhuda akasema, Bwana Mungu, Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Bwana pewe sifa. Bwana amefanya miujiza nyingi, hata pengine umefanyiwa ingine na unaona kama ni kidogo, lakini nakwambia kama alifanya hiyo kidogo, hata hiyo nyingi ataifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake, sababu kila jambo Bwana hufanya, katika kila jambo Mungu hufanya, huifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana pewe sifa. Jioni ya leo niko mahali hapa nikaweza kukutia moyo. Wewe umekuwa unangoja Mungu na unaona ni kama maombi yako haiendi, ni kama mambo yako haiendi sawa. Mungu yuko pamoja nawe, anakugojea tu uendelee kumgoja, uendelee kumtumainia, na yeye aweze kukutimizia mahitaji yako katika jina la Yesu. Hapo part B inasema ya kwamba hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri ni mengi sana, hayahesabiki. Bwana pewe sifa. Huyu ni mtumishi wa Bwana Daudi, alisema hakuna awezaye kufananishwa nawe. Hakuna awezaye kufananishwa na huyu Mungu aliye mbinguni. Hakuna aliyeweza anaweza kufananishwa na huyu Mungu wa majeshi, kwa maana huyu ni Mungu mkuu, huyu ni Mungu mwenye nguvu, huyu ni Mungu mwenye mamlaka, na hakuna mambo yote hawezi, yote inawezekana kwa wale wanamgoja Bwana. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo Daudi akatoa ushuhuda na akaandika kitabu, akasema hakuna awezaye kufananishwa nawe. Bwana pewe sifa. Hata wewe hiyo wimbo ndiye unagojea ukaweze kusema hakuna awezaye kufananishwa na huyu Mungu, kwa maana akikutendea ni wimbo mpya utaingia. Haleluya, nashukuru Bwana. Akasema ya kwamba kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri ni mengi sana, haihesabiki. Bwana pewe sifa. Yale Bwana atakutendea ni mengi mno, hata haitahesabika, kwa maana ukimtumainia, mtazamaji wangu, hautahaibika. Bwana pewe sifa. Nataka kukutia moyo, nataka kukutia nguvu ya kwamba ukiweka tumaini lako kwa Mungu, ukiweka tumaini lako kwa huyu Mungu, Yesu aliwekwa msalabani ili tuwe tukipeleka mahitaji yetu, na tunaipeleka na yeye anaishughulikia, na wewe unapumzika. Na ndio neno linasema katika Mathayo 11:28 ya kwamba leteni mizigo yenu kwangu nami nitawapumzisha. Ni jambo gani hiyo linafanya uone Mungu ni kama ako mbali? Ni jambo gani hiyo linafanya uone Mungu ni kama hatendi? Mtazamaji wangu, nimekuja kukutia nguvu ya kwamba Yesu yuko karibu na wewe sana. Hata hiyo hitaji unalo, ni kumgoja Bwana kwa saburi, na wewe utaiba wimbo mpya kama mtumishi wa Bwana Daudi. Bwana pewe sifa. Niko mahali hapa nikiwa nimetumwa na mbingu ili nikuambie ya kwamba Yesu anaweza hata ile haiwezekane, hata ile inasemekana haiwezekani, kwa Mungu inawezekana, kwa maana Mungu anaweza, ana nguvu na mamlaka. Bwana pewe sifa. Daudi akasema hakuna awezaye kufananishwa nawe. Wewe unaweza fananisha Mungu na nani? Wewe unaweza linganisha Mungu na nani? Hakuna yeyote anaweza kulinganishwa na huyu Mungu wa Israeli, na huyu Mungu aliumba mbingu na dunia, kwa maana ni Mungu mkuu, ni Mungu uweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye vita, ndiye jemedari wa vita. Kwa hivyo vita yote unaiona mbele yako, yeye ndiye jemedari wa vita, yeye ndiye atakupigania. Bwana pewe sifa. Alipigania wana wa Israeli, hata wewe anaweza akakupigania. Na ndio neno linakuambia ya kwamba ukamgoja Bwana kama mtumishi wake Daudi, mgoje Bwana kwa saburi, mgoje Bwana peke yake, na atakutimizia, na wewe utaiba wimbo mpya na utasema nimemuona Bwana. Bwana pewe sifa. Daudi akasema kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri ni mengi sana, Haihesabiki. Bwana pewe sifa. Hii ushuhuda ni wewe unatayarishiwa na Bwana. Hati yale Bwana atakutendea itakuwa mengi mno, hata haitahesabika kwa sababu ya kumgoja Bwana. Kwa hivyo nakutia moyo ukaweza kumgoja Bwana kwa saburi, ukamgoja Bwana peke yake, mgoja Mungu peke yake, wachana na vitu zingine, wachana na miungu ingine. Naye Bwana ataweza kukukumbuka kwa kuwa yeye ni mwema. Bwana pewe sifa. Maandiko ikasema hapo namba 6, dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Bwana pewe sifa. Jambo lolote unafanya kinyume ya mapenzi ya Mungu haimpendezi Bwana. Bwana pewe sifa. Haleluya. Na ndiye Daudi akasema, yeye ndiye alisema akaongea, akasema dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo. Bwana pewe sifa. Unaweza kuwa wewe ni mzuri wa kutoa dhabihu, lakini wewe si mwaminifu, lakini wewe ni mwenye dhambi, na Bwana anataka uachane na dhambi, ukaweza kutembea kwa njia za Bwana, naye Bwana akaweze kukutana na mahitaji yako. Bwana pewe sifa. Baba hajali kwa sababu ya dhabihu na matoleo unayatoa. Yale anataka ndani yako ni utakatifu wako. Bwana pewe sifa. Ukidumisha utakatifu, naye Bwana ataonekana kwa njia ya kipekee. Hakika utasema nimemuona Bwana. Ataweka wimbo mpya, utashuhudia Bwana, utasema nimemuona Bwana, kwa maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Bwana pewe sifa. Daudi akaandika kitabu akasema dhabihu na matoleo Bwana hakupendezwa nazo. Haleluya. Jioni ya leo unaweza kuwa wewe ni mzuri wa kutoa dhabihu na sadaka, na Bwana hapendezwi nazo, anapendezwa na utakatifu. Adumisha utakatifu, naye Bwana atajibu maombi yako haraka iwezekanavyo katika jina la Yesu. Tunapoendelea, namba 7 inasema ya kwamba ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa. Bwana pewe sifa. Akasema ndipo nilisema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa. Bwana pewe sifa. Akanyenyekea, akaenda chini, akasema nimekuja. Bwana anahitaji roho yako. Bwana anataka unyenyekee. Bwana anataka ukuje kwake, ili ukaweze kutendewa na yeye. Ni kutulia tu ukiwa umenyenyekea, ukiwa ndani ya Yesu, ni kufungua kinywa chako naye akuitike, kwa sababu ni mwaminifu. Bwana pewe sifa. Hapo namba 8 akasema ya kwamba kuyafanya mapenzi yako, Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Bwana pewe sifa. Kuyafanya mapenzi yako. Bwana akafanya mapenzi yake, na mapenzi ya Bwana katika maisha yako ni kujibu maombi yako, ni kukukumbuka jioni ya leo, ili hiyo kilio umekuwa ukilia, ili hiyo machozi umekuwa ukimwaga aweze kupanguza. Hiyo ndiyo mapenzi ya Bwana katika maisha yake, katika maisha yako. Bwana pewe sifa. Akasema kuyafanya mapenzi yako. Bwana pewe sifa. Mapenzi ya Bwana ni Bwana akaweza kujibu maombi yako ukikaa kulingana na neno la Bwana. Bwana pewe sifa. Ungependa Bwana akaweze kujibu maombi yako na kutimiza yale yote umekuwa ukimuita. Daudi akasema kuyafanya mapenzi yako. Bwana pewe sifa. Mungu atusaidie, akanisaidie, akakusaidie, tukafanya mapenzi ya Bwana, ili naye Bwana akafanya mapenzi yake, tukasema tumemuona Bwana. Maana tukitenda mapenzi ya Bwana, maana tukitenda kama Bwana, maana tukimgoja Bwana kwa saburi, atatenda mapenzi yake na sisi tutakuwa tumetenda mapenzi ya Bwana. Bwana pewe sifa. Ni wakati wetu watazamaji wangu, ili tukaweza kukaa kama Bwana, tukamgoja Bwana kwa saburi, naye ataweza kutubadilisha, maana yeye ni mwaminifu. Tukikaa kama neno, neno litatubadilisha, neno litatuinua. Kwa hiyo shimo unaona huko, Mungu ndiye atakutoa, akuinue, aweze kukutoa, aweze kukutia nguvu, kwa sababu yeye ni Mungu na yeye ni mwaminifu. Daudi alisema nilimgoja Bwana kwa saburi. Umemgoja Bwana kwa njia gani? Umemgoja Bwana miaka ngapi? Umemgoja Bwana miezi mingapi? Umemgoja Bwana siku ngapi? Na Daudi alimgoja siku nyingi, akamgoja kwa saburi, akasema nilimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Ukimgoja Bwana kwa saburi, ukimgoja Bwana kwa saburi, atatimiza na kusikia maombi yako na kuweza kukumbuka. Jioni ya leo maandiko imesema ya kwamba verse 8, kufanya mapenzi yako. Bwana anataka ufanye mapenzi ya Bwana. Mimi nifanye mapenzi ya Bwana, wewe ufanye mapenzi ya Bwana, Bwana naye afanye mapenzi yako kwa maisha yako, na utakuwa na wimbo mpya. Bwana pewe sifa. Nashukuru Bwana juu hapo Biblia inasema ya kwamba Mungu wangu ndio furaha yangu. Hiyo ndio furaha yangu wakati Bwana atanijibu. Furaha yangu ni wakati Bwana atajibu maombi yangu. Furaha yako ni wakati Bwana atakuonekania. Furaha yako ni wakati utapanguzwa machozi yako. Furaha yako ni wakati Mungu atakuinua, akutoe kwa hiyo shimo la uharibifu, akuinue kama vile aliinua mtumishi wake Daudi. Na inawezekana ni hii neno tu tutasimama nalo, nalo neno lifanye kazi, kwa sababu neno ni Mungu na Mungu ni neno, na tukifuata hii neno tutaweza kukaa kama neno la Mungu, na yeye atatupandisha, atatuinua. Na wale wametuzunguka, Bwana apewe sifa, wataona mapenzi ya Bwana na wao wamtumainie Bwana. Tumainia Bwana mtazamaji wangu, mpende Bwana mtazamaji wangu, naye Bwana atakutendea kwa sababu ni mwaminifu. Ningependa kuomba na wewe jioni ya leo, ili kama hujawahi kumjua Bwana Yesu ukamkaribisha ndani yako, sababu John 15 inasema ya kwamba ukiingia ndani yangu na mimi ndani yako, omba jambo lolote utakapotaka nami nitakutendea. Na jioni ya leo ningependa ukamkaribisha Bwana ndani yako, na yeye aingie ndani ya wewe, uingie ndani yake na yeye ndani yako, ili sasa tuanze mahali pale. Asema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe, nitakase, nifanye upya. Aondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Nitenganishe na dhambi zote kutoka siku ya leo na unifanye mwanao katika jina la Yesu. Asante kwa damu yako ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nasema ni asante kwa kuniokoa. Nasema ni asante. Nasema ni asante kwa mtazamaji wangu. Ye wewe umekubali Bwana akaingia ndani yako, ukatafuta kanisa iliyoko karibu na wewe, uwe ukihudumiwa, uwe ukipewa neno la Bwana na utabarikiwa, na Mungu atatimiza neno lake kulingana na vile amenena nasi jioni ya leo. Ningependa tukaombe pamoja sisi wote na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa mtazamaji wangu. Kuna yule amekuwa akipitia mambo mazito mpaka anashindwa uko wapi Bwana. Mtumishi wako akasema ya kwamba alikugoja kwa saburi na akakuona. Na kushukuru kwa huyu mtazamaji wangu. Mwingine amekuwa akigojea kazi, mwingine anahitaji familia, mwingine anataka kuoa Bwana, mwingine anataka kuolewa Bwana, mwingine anataka jamii yake isimame, mwingine anataka kuonekaniwa na wewe, wengine wanataka mambo ya aina mbalimbali. Wote na walete mbele zako, ninawabarikisha mkononi mwako, kutana na mahitaji yao Bwana, katika jina la Yesu, kulingana na neno lako Bwana, ukawakumbuke Bwana, nazo sifa zote ni zako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki. Kanisa liko katika Mathare North area 3. Ukiwa namba 2930 haiko mbali, na namba ya simu ni 0711 214 166. 0711 214 166. Ukiwa unabarikiwa na mahubiri ya Pastor Damaris, unaweza tuma kwa hiyo namba ya simu 0711 unaweza tuma kitu yoyote Mungu atakubariki nayo, ili hii kipindi ikaweze kuendelea na Mungu atakubariki. Amen. Barikiwa sana, tuonane wiki ijayo. Amen.